Habari ndugu yangu, moyo wangu utafurahi kama utaniazima japo dakika zako 5 zenye thamani. Nina jambo adhimu la kuzungumza nawe. Hebu jaribu kuvuta picha, japo ni ngumu, ila jaribu kuvuta picha siku ya kifo chako itakavyokuwa. Pengine utaitegemea au pengine itakuwa ya kushtusha, lakini utakapofariki ndio utakuwa mwisho wa maisha yako hapa duniani. Japo katika uhalisia utaendelea kuishi ndani ya mioyo ya watu wako wa karibu, watu utakaoacha duniani. Kwenye mazishi yako lazima wasome historia yako. Kwa kawaida historia huwa ni kwa ajili ya kumpamba marehemu, maana huku kwetu maiti huwa haisemwi vibaya. Lakini pamoja na waandishi wa historia yako kupamba kwa maneno mazuri yatakayoashiria ushujaa na umahiri wako, bado ukweli utabaki kuwa katika mioyo ya wale ambao umegusa maisha yao. Usiache kuvuta picha, tuendelee. Hivi unadhani yanayosomwa mbele ya hadhara kwamba ulikuwa mtu anayejali na kuipenda familia yake, mke na watoto wako, hivi unahisi watakuwa na mtazamo sawa juu ya hilo? Je, watakaposema kwamba ulikuwa rafiki mwema na mwenye upendo, wale walioita marafiki watakuwa na mtazamo huo pia? Ukiwa bado kwenye tafakuri hiyo, hebu jiulize swali hili. Je, maisha ninayoishi leo yataacha alama gani siku nikifa? Wengi wetu hupenda kujibu hili swali kwani tunadhani kwamba hatutakufa mapema na tutafanya mengi makubwa siku zijazo. Lakini kwa leo acha tuishi tu vile tunavyojisikia, hakuna namna. Kila siku tunapoamka asubuhi na kuelekea katika mizunguko yetu ya kawaida, tunasafiri katika treni ya muda. Japo itaonekana kuwa treni hii inasafiri pole pole sana na wala hakikaribii kituo cha mwisho, huwa inawashangaza wengi pale inapopiga honi kuashiria kwamba inaingia kituoni wakati mhusika hajajiandaa kushuka. Kimsingi muda huamua mambo mengi sana katika maisha yetu. Yaani kwa lugha nyingine, maisha tunayoishi yanatawaliwa na muda. Siku uliyoingia duniani ni siku utakayoondoka, tofauti yake ni muda. Siku ya kuwa chini na ile ya kuwa juu zimetenganishwa na muda tu. Kuna wakati unaweza kuwa tone tu baharini, alafu kuna wakati mwingine ukawa bahari yenyewe. Ni swala la muda tu. Mungu aliacha swala la muda kuwa fumbo kwetu sisi wanadamu ili tuwe wanyenyekevu, lakini pia na wenye kufikiri kuhusu yale yajayo. Ikiwa hatufahamu linalotokea kesho, hivi si vyema zaidi kuwa watulivu na wenye busara leo? Kesho inawezekana kuwa anguko letu au ikawa ndiyo siku ya kuinuliwa. Lakini nani ajuaye isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee? Ngoja nikwambie kitu. Nafasi na nguvu ulizonazo leo zimefichwa katika muda. Na laiti kama ungelijua siku ya kupokonywa vitu, basi ungelifanya maandalizi mapema. Lakini huwezi kujua, ili ufanye makosa na baadaye upate kujifunza kupitia makosa hayo. Lakini ni wangapi kati yetu ambao huchukua nafasi ya kujifunza pale unapokosea? Tena iwe bahati, maana kuna makosa ukifanya huwezi kuyarekebisha, labda utaambulia uzoefu tu. Ni ngumu sana kurejesha dawa ya meno ndani ya chubu yake pindi unapokuwa umebinya itoke nje, lakini haiwezekani kabisa kurudisha muda nyuma. Kuna wakati watu tunatamani walau muda ungerudi nyuma ili itupe nafasi basi ya kufanya mambo fulani kwa usahihi zaidi. Pengine unatamani ungemwomba msamaha baba yako kabla hajafariki, si ndio? Au labda ungekuwa mtoto bora zaidi na kumjali mama yako, si ndio? Pengine unatamani muda urudi nyuma na kukupa nafasi ya kurekebisha yale makosa uliyomtendea mpenzi wako, maana sasa hataki hata kukuona. Lakini muda ni katili sana sometimes, unajua eh? Na wala huwa usikilize malalamiko yetu. Muda huwa umeziba masikio kwa yale yaliyokwisha pita, maana mengi na pengine ni vyema yakaendelea kubaki jinsi ambavyo, maana pamoja na kutuletea machungu hutuletea pia mafunzo ambayo inatusaidia kuishi vyema leo na kujiandaa pia kwa ajili ya kesho. Lakini pamoja na muda kuwa katili, muda una upendo pia, na ndio maana hutupa nafasi ya kuendelea kuishi huku tukiwa na hekima na busara zaidi. Maisha ni fumbo la muda, na ili tuweze kulifumbua fumbo hili, basi imetupasa kuishi vyema na kila mtu leo, ili kesho muda wetu wa kushuka kwenye treni utakapofika, honi itakapopigwa tushuke, huku kila mtu akitamani kwamba tungeendelea na safari, ila ni muda tu umefika.